Yes, sasa unaona simu kama hii Mabruk.
Yes.
Hii simu customer anakuja anasema, "Oh Martin, simu yangu imetoka na ngamu. Simu imetoka na ngamu."
Yeah.
Na kuelezea tu. Hii simu ni screen na badilisha.
Ni Samsung.
Lakini kuna vile unaona customer anakuja, "Fundi, hii simu inainuka inuka, inainuka inuka hivi.
Yeah.
Inainuka huku, unaweza kuniwekea ngamu huku kando kando."
Yeah.
Namuuliza sababu ni nini? Kuna sehemu zingine ikigusa inakataa kufanya.
Yeah. Ina hang.
Ule kukataa kufanya simu, unavinya namba 1, 2, 3 ama unajaribu kuvuta huku juu, inakataa kurespond.
Yeah.
Huwa si simu ati inaangu kwa sababu inainuka inuka. Huwa ni screen ni mbaya. So ukiona simu inahang, kuna kwingine unashika inakataa na simu yako haijajaa, si ati kwa sababu imeinuka, kuna kwingine inaanza kuonyesha right.
Oh.
Simu huwa ukiona ukianza kuona unavinya kwa mfano na 1 2 3 4, kuna namba zingine zinakataa kurespond na screen haijavunjika kabisa.
Yeah. Yeah.
Usianze kusema oh, huku imeinuka inaonyesha right. Simu hata kama kioo inatokana kabisa, screen inatoka kabisa, inatakikana ukiguza namba zote zifanye.
Yeah.
Kwa mfano hii screen naenda kuifanya kuipindua kabisa.
Yeah.
Unaona vile iko hiyo screen, unaona iko vipi?
Yeah. Eh.
Nimeitoanisha kwa simu kabisa. Wewe kulingana na wewe utaona itaharibika, lakini hiyo screen ukijaribu kufinya, unaona na inafanya.
Bado ina tap manze. Back.
So nakufundisha nini?
Yeah.
Screen ukiona kuna sehemu zingine inakataa kufanya na simu umeizima ukawasha, unaona the same case, simu si kuang, zile namba zingine unafinya inakataa kufanya, huwa si ati ni ngamu simu imeanza kuinuka nini.
Yes. Ndio.
Simu ni screen ubadilishe. Screen hata kama imeinuka kabisa, imetoka kwa simu kabisa, bora hii flex yake vibe yake iko intact kwa machine, kwa motherboard, inatakikana simu ifanye bila wasiwasi wowote.
Hii bado inaendelea kufanya huo. Oh, imeshikana.
Si unaona rafiki yangu?
Naiona?
Si unaona?
Yeah.
Inatakikana ifanye bila wasiwasi wowote. Ukiongeza right na iongeze nini, ifanye bila wasiwasi wowote.
Yeah.
Sawa, umenielewa?
Ndio.
Kwa hivyo simu kama ina hang, kuna sehemu zingine haifanye, haigusi nini screen, ni ibadilishwe. Hata hiyo video rafiki yangu. So customer wangu rafiki yangu, hii simu inaitwa Samsung A04, Samsung A13 5G.
Ndio. Wow.
Samsung A13 5G.
Yeah.
Lakini spare yake inaendana na Samsung A04s. Ukiangalia muonekano wa hiyo simu, katika wale mafundi wanaelewa mambo ya simu vizuri. Ukiangalia muonekano wa hiyo simu, sitaki picha hiyo customer ionekane kwa sababu ya mambo ya copyright.
Yeah.
Sitaki picha yake ionekane. Unaona, ukiangalia muonekano wa hiyo simu, pole.
Yeah.
Sitaki picha ya customer ionekane. Muonekano wa hiyo simu, ukiangalia muonekano wa hiyo simu, hiyo simu inakaa kama ni A04s.
Yeah.
A04s. Ile mtu hajaona simu kwa haraka haraka akiangalia ni A04s. Lakini hii simu inaitwa, hii simu jina lake halisi ni Samsung A13 5G.
Ndio hii hapa 13 ndio hii hapa.
Samsung A13 5G, usiangalie sana.
Yeah.
Sawa. Samsung A13 5G.
Yeah.
Kwa hivyo nimekuelezea kama simu ina kioo, kuna sehemu zingine haigusi A1 2 3, hata kama ni ile ya back, alama ya back peke yake inakataa kugusa, ama torch inaweza inakataa kugusa.
Yeah.
Simu ina hang kwa yani sana. Ukizima simu bado hiyo shida problem iko. Kwa hivyo ndawa ni simu ibadilishwe screen na hiyo story inakuwa ukiweka screen ambayo ni yake story inaisha.
Imeisha.
Simu kama iko intact, imefungwa vizuri, viper yake iko vizuri, brake iko vizuri, kioo inatakiwa ifanye hata kama ukaiinua, hata kama itachukua ango gani, kwa sababu kubadilisha hizi vitu mpaka tu kubadilisha hizi vioo mpaka tujaribu, hata ikainuka vipi kufanya kioo itaba bora, kioo ni mzuri.
Itafanya still.
Kwa hivyo umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kata hiyo video.